Okay. Langu jina ni Fasma Jumaa, leo nipo na mchambuzi wa mpira kutoka Tanzania Bara. Huyu si mwingine bali ni Dominic Salamba. Salamba, habari yako?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uko poa kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, tuanze na hili la Young Africans tayari washapewa hati ya uwanja wa kujenga pale makao makuu Jangwani, lakini mpaka leo hii miezi 3 hamna dalili yoyote ya maandalizi. Maneno ni mengi mtandaoni, una lipi la kusema juu ya hili?
Nafikiri kwanza ni uelewa wa watu. Hata jana nilikuwa naongea nazungumza. Unajua issue ya kujenga kiwanja sio issue ya kwenda kununua simu Kariakoo. Kwamba tumenunua simu unaweka line. Hata simu yenyewe kuna kuchaji. Uchaji, uangalie. Ni mchakato. Tokeo wamepokea ile hati ya kiwanja, maana kuna mambo mengi ya msingi ambayo yanatakiwa yaweze kufanyika ili kuweza kufanikisha ujenzi wa uwanja. Kwa uelewa wangu mimi sio engineer, lakini kuna hatua karibia 10 ambazo kama klabu inatakiwa iweze kuzifuata. Jambo la kwanza ni upatikanaji wa eneo ambalo tayari Yanga wameweza kupata eneo na limethibitika kisheria kwamba ni eneo lao rasmi ambalo linakidhi vigezo vya kuweza kujengwa uwanja katika eneo la Jangwani pale Kariakoo, eneo la kwanza. Jambo la pili, baada ya kuwa na eneo, lazima upimaji wa eneo, lazima ufanyike upimaji kuweza kupima lile eneo na kuweza kujua vigezo vinavyohitaji kukireflect na aina ya kiwanja ambacho kinakwenda kutengenezwa. Hiyo ni stage ya pili. Stage ya tatu tunasema ni survey. Unafanya survey kwenye lile eneo. Watu wanafanya survey, wanafanya pale vizuri. Watu wa mambo ya ujenzi watakuwa wale ma QS watakuwa wanauelewa zaidi katika hilo ambalo naweza kulizungumza. Ukitoka kwenye survey unakuja kufanya kitu kinaitwa tathmini ya athari mazingira. Lazima ufanye environmental impact assessment, ni kwenye eneo langu hilo la kitaalamu. Kwa lazima uweze kufanya pale ile study uweze kuona ni athari zipi za kimazingira na kijamii ambazo zitakwenda kupatikana, positive na negative, huku ukihusianisha wakazi wa lile eneo, kama kuna madhara yoyote, kama kuna comment, na wenyewe ni mchakato ambao mchakato wake yani kisheria, kwa sheria ya mazingira namba 100, namba 80 mpaka 81, 82 imezungumziwa, ni mchakato ambao haupungui miezi 3 kuweza kukamilika kupata cheti cha mazingira, na hiko ndio kitakwenda kutoa fursa ya kuendeleza au kutokuendelea kwa nini kujenzi. Hiyo ni study ambayo sio chini ya miezi 3, siku 90 unakuwa unapata. Unaona, baada ya hapo unaingia kwenye upembuzi yakinifu. Upembuzi yakinifu unafanya sasa, wataalamu wa ujenzi wanajua hii ni stage namba ngapi? Namba 5. Then unaingia kwenye detail designing. Sasa kwenye ile designing, michoro, maandalizi yenyewe inakwenda kufanyika. Hiyo namba ngapi? Namba 6. Namba 7 unaingia kutangaza, sawa, kutangaza tenda au mzabuni wa kampuni, contractor. Anakwenda anatangazwa, atakuja makampuni pale, eta apply tenda. Sawa, Yanga watakwenda, watakaa chini, watapata tathmini according to their budget waliopanga na wadhabuni na michoro yao ambayo wanao. Maka unakuwa na mchoro ambao uko nao, kwa mzabuni anapokuja unampa na gharama zako za uwanja, kwa hiyo anakuja kuakisi kwenye kile ambacho wewe unakihitaji na gharama zake. Hiyo ni stage ambayo inakuja namba ngapi? Namba 7. Namba 8 unaingia kitu kinaitwa mobilization. Sasa unaanza kukusanya vile vifaa vya kazi. Unaweza kuona pale watu wanaanza kuweka site, wana vifaa vinaanza kuingia pale na nini. Ukitoka hapo unaingia kwenye site clearance, kusafisha eneo, na baada ya hapo ndio unaanza ujenzi. Kwa hiyo kuna stage ngapi? 10. Sasa stage zote 10 hizo uwezo ukafanya ndani ya miezi miwili. Nimekwambia tu, ndio ambaye yani nimekwambia miwili hata minne, EIA tu miezi 3 nimekwambia.
Sasa hivi
Ili uweze kupata cheti. Kwa hiyo sio jambo ambalo unaweza kukaa tu ukaamka tu ghafla ukasema kuna uwanja. Hapana. Unaona? Hapo hujazungumzia mambo ya building permit, vibali vya ujenzi yanaingia humo ndani kutoka kwenye mamlaka husika, maana ile eneo kama liko ni kama ni Ilala, uende kwenye mamlaka husika. Kuna vitu vingi. Kwa hiyo nafikiri ni mchakato wa kujenga uwanja. Sio jambo ambalo unaweza katika wakati leo ukaamka likakamilika. Hapana, inahitaji muda. Kwa hiyo sio chini ya muda wa mwaka mmoja na unaweza kuanza kuona mambo yakibadilika. Kwa binafsi naamini kwamba wapo kwenye right track, lakini michakato ya ndani na nje ndio inayopelekea kuweza kukamilisha mchakato mzima wa ujenzi.
Tumzungumzie Allan Okello ambaye huyu amekuwa akihusishwa na klabu ya Simba, lakini kwa hivi sasa pia inasemekana kwamba Young Africans wameingilia kati na tumeona kaifollow klabu ya Young Africans pamoja na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi, wote kwa wafollow. Katika vyanzo vyako Salamba, jua hili.
Nafikiri nilizungumza kwamba Yanga walikuwa na mawasiliano hata kabla ya hii deal na Okello. Ujue rais wa klabu ya Yanga ni mtu ambaye ni mtu wa mpira.
Kwa hiyo amekuwa ni mfuatiliaji wa mpira, sio mtu ambaye wakati mwingine analetewa wachezaji, ni mtu ambaye anafuatilia wachezaji na anapenda vipaji. Kwa hiyo alikuwa na mawasiliano na Okello kutokana na taarifa ambazo niko nazo muda mrefu. Kwa hiyo na imefika wakati ambao anahisi kwamba wanaweza kumhitaji, mazungumzo yalikuwa yakifanyika na yalikuwa yanakwenda vizuri, na nafikiri mpaka saizi almost 90% deal inakwenda kukamilika, anaweza akajiunga na Yanga katika dirisha dogo la usajili wa mwezi Januari ambao inakwenda kuanza. Kwa hiyo mpaka sasa na 90% za Okello kuja kuchezea Yanga.
Endapo akatoa kweli Young Africans, ni mchezaji wa namna gani, ataongezea nini ndani ya kikosi cha Yanga?
Yanga walikuwa wanapungukiwa watu ambao wanaweza wakakimbia na ubunifu kwenye maeneo ya flank. Ndio maana wale walimchukua Ecua wakiamini kwamba anaweza kuja kuwasaidia hasa kwenye pembeni. Ukiangalia wakati mwingine wamekuwa wakitumia hizi wings kwa kutumia ambao ni viungo washambuliaji. Wakati Pacome anamtumia, wakati wanamtumia Maxi na wengine ambao wako nao, lakini wale sio natural winger, sio watu ambao wanaweza wakatumikia ile eneo kwa uzuri zaidi, na hasa kwenye eneo la mwisho kwenye kumalizia. Okello ni miongoni mwa wachezaji ambao ana kasi, lakini pia ni mbunifu na ni mfungaji pia ambaye anaweza akacheza maeneo yote, kwa maana namba 9, 10, 11 na hata namba 7. Kwa hiyo ukipata mtu kama yule anakwenda kuongeza kasi kile ambacho anakifanya Pacome, labda akiwa anatokea kulia na yeye akatokea kushoto, maana itakwenda kuongeza kasi na kufanya Yanga waweze kwanza kupunguza nguvu ya kushambuliwa, lakini wawe na uwezo wa kuketi nafasi nyingi kutokana na kuwa na watu wengi ambao wanaweza kuattack, kipa anaweza kutumia nafasi.
Jana imechezeka Taifa Stars dhidi ya Nigeria. Tuna ma central back ambao hawa wametoka katika kikosi cha Young Africans, akiwepo Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na Dickson Job. Kwa jinsi ulivyomwangalia Bakari Nondo Mwamnyeto, na wengi hawakutarajia kile ambacho amekionyesha, ni wakati wa Young Africans kumpa nafasi.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa ni shabiki wake na nishawaambia kwamba Tanzania beki aliyekamilika namba 1 ni Mwamnyeto. Kesho nikizungumza kitu. Yaani beki aliyekamilika akiwa katika ubora wake, Mwamnyeto ndio beki namba 1. Ana sifa zote za kuwa beki wa kati.
Anabadilikaje akivaa uwezo wa Taifa Stars?
Zote, zote, zote. Yaani ni full package ya mlinzi wa kati. Na hata si kwamba alikuwa atumiki Yanga kwa pengine sio mchezaji mzuri. Kwenye mpira kuna ups and down, kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kushuka kiwango inakuwa inatokea. Uwezo wake kwenye piki. Lakini pia anacheza na walinzi wengine ambao wako bora na wameelewana zaidi, na hasa kwenye mfumo wa Yanga. Utatu au pacha ya Dickson Job na Bacca ni ngumu kuweza kuivunja kwa sasa hivi, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa wana maelewano makubwa sana na kila mmoja anajua mwenzake nini afanye, na wamekuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuzibiana madhaifu, na ndio sifa kubwa ya kucheza kwenye pair. Yaani mkiwa mnaweza mkamatch kiasi hiko, inakuwa ni kitu kizuri kizuri sana. Kwa hiyo anakosa namba ni kwa sababu yuko na wachezaji ambao ni vijana na wana energy pengine kuliko yeye. Yeye sio mzee, lakini wenzake wana energy kuliko yeye. Kwa hiyo ndio inamnyima namba, lakini si kwamba kukosa namba kwa yeye ndio hayuko bora. Na ndio maana ukiangalia sasa anakaa benchi kwenye klabu ya Yanga, lakini national team bado ana nafasi ya kuweza kuanza. Maana yake Yanga wana wachezaji wengi bora ambao wanaanza na wengine wamekuwa hawaanzi. Kwa binafsi mimi sikushangaa. Ni mechi kubwa, anapenda mechi kubwa ile, ukiangalia mwili wake ulivyo, maamuzi yake jana akacheza vizuri sana binafsi, sikushangaa. Na hata kama ingekuwa pengine maamuzi yangu kwenye Yanga, natamani kuona akiwa anaanza kwa sababu ni kiongozi mzuri, ana uwezo wa kutengeneza mashambulizi kwenye aerial balls yuko vizuri, mpira ya juu. Binafsi namkubali sana Mwamnyeto.
Tuje upande wa Simba Sports Club, wamemtambulisha rasmi kocha
Beka.
Steven Barker kutoka Stellenbosch. Maneno ambayo yapo ni kwamba kule alipotoka Stellenbosch ni amewacha Stellenbosch akiwa katika nafasi ya 14, anakuja kuifundisha Simba ambayo imepoteza michezo yote miwili klabu bingwa, imepoteza mechi moja ligi kuu na imefungwa mara 6 mfululizo na mtani wake na imeshindwa kuchukua kombe mara 4. Ni atakuja ataipeleka wapi Simba na nini ataiongezea?
Kwanza mimi sio muumini wa kuamini yani nani records za mwalimu alikotokea. Kila timu ina utaratibu wake, ina mazingira yake, ina resources zake za kuzitumia. Unafahamu? Mazingira ya Stellenbosch tofauti na mazingira ya Simba. Ligi ya South Africa tofauti na ligi ya Tanzania. Lakini mbinu za mwalimu pekee hazitoshi kukupatia matokeo. Ni lazima uwe na kundi bora la wachezaji ili upate matokeo. Unaelewa sio? Kwa hiyo si cha kuangalia, tusiangalie ametokea kwenye nafasi gani.
Kundi bora la wachezaji lakini silipo pale Msimbazi.
Mimi hujanielewa na kujibu kwamba kwa nini kule ametoka nafasi ya 14 na anakuja Simba, na nakwambia kwamba kutoka nafasi ya 14 ya Stellenbosch hakuwezi kumfanya yeye ashindwe kufanya kazi Simba, kwa sababu ni mazingira mawili tofauti, wachezaji wawili tofauti, ligi tofauti.
Kundi bora la wachezaji. Okay.
Kwa hiyo sisi tutaanza kumkaunti kwenye kile ambacho atakionyesha baada ya kuja kwenye klabu ya Simba. Yaani kuwa nafasi ya kule ya 14 sio ameshinda mechi 4 bado haiwezi kuwa guarantee ya kufanya pengine Simba ishinde kufanya vizuri. Ni mwalimu ambaye ana experience, ni mwalimu kikubwa tu ni Simba wao kuweza kuona wanamtumiaje. Changamoto moja ya walimu ambao wazungu hawa ni watu ambao wako very straight, wako systematic, hawapendi kuingiliwa, wanapenda kuheshimika kwenye maamuzi yao. Hawa ni mameneja. Kwa kubwa tu Simba wakiweza kuendana naye na anayoyahitaji, wakampa full support, atawasaidia kuweza kuwavusha kutokana na experience alionayo. Ni mwalimu mkubwa. Lakini wakileta mambo yale ya Kiswahili yale ya unamchukua huyu unamchukua huyu, hawatakaa nao. Hawa kidogo wenzetu wako hivyo, wako makini. Yani yuko razi apoteze kazi lakini alinde heshima yake na CV yake.
Pengine akifuatisha hivyo atapeleka Simba nchi ya ahadi.
Sasa ndio nikasemaje, yani kupata matokeo sio kocha tu, ndio nakwambia hapa, yani sio kocha mzuri tu.
Umeona wachezaji wazuri wapo pale Msimbazi.
Yeye lazima hilo unazungumza wewe sasa,
Kwani wewe waone Salamba?
mimi usinilishe maneno.
Hujawaona? Ah, nakuuliza hujawaona?
Pengine wewe umewaona, unawezekana wakawa ni wazuri ukompea na nani?
Hujawaona?
Unaelewa si? Unaweza ukasema wachezaji wazuri, si ndio? Sisi tunasema Taifa Stars ni wachezaji wazuri. Jana si tumpoteza. Kwa hiyo wazuri unakompea na timu gani na mashindano gani? Kwa hiyo sasa ni kitu kingine. Unaelewa sio? Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba Simba ina wachezaji wazuri. Kwa sababu ukisema ana wachezaji wazuri, hao ambao ana compete nao wakoje? Si unaelewa? Kwa hiyo lazima uangalie Simba, uangalie Azam, uangalie Yanga, uangalie Singida, hao ndio ambao anawania nao ubingwa. Kwa hiyo kama Simba na wazuri wenzake wakoje, utaangalia. Akienda kwa klabu bingwa utaangalia Esperance, utaangalia Petro, utaangalia na wale Stade Malien. Je, kwa vyote lazima uangalie. Mimi nachojua ni mwalimu mzuri ambaye kama unampa ushirikiano akipata mazingira ya kufanya kazi anaweza kukuongezea kitu.
Simba imelazimika kuingia sokoni kutafuta kipa mbadala baada ya Pimpin Kamara pamoja na Yakubu Suleiman kipa namba 2 kuumia. Imelazimika dirisha dogo la usajili ambalo linafunguliwa tarehe 1 kutafuta kipa mwingine. Unaona ni kipa namna gani ambaye ataiwezesha Simba kurudi katika ubora wake?
Kipa mkubwa mwenye experience. Sasa ni wao, sio yupi?
Kuna mmoja nimeona anahusishwa, nimemsahau jina.
Unaona kipa yupi? Mimi kipa yoyote ambaye ni mkubwa tu ambaye ana experience anaweza kuwasaidia, lakini wasimpe pressure. Maka changamoto makipa wengi wao ndio wanawatoa kwenye njia. Sio makipa wabaya, lakini mashabiki wao wamekuwa na hiyo tabia ya kuwatoa wachezaji wao kwenye njia, kuwalaumu kupita kiasi. Mimi mpaka leo sikuona sababu ya kumuondoa Aishi Manula kwenye timu yao. Bado kujua ugolikipa ni tofauti na ndani. Kipa ni tofauti na naona kipa tofauti na mchezaji wa ndani. Kadri muda unazidi kwenda, ubora wake unakuwa unaongezeka, anazidi kujiamini, anakuwa na experience. Kwa hiyo mimi bado sikuona nafasi ya kuweza kumuondoa. Lakini hata Kamara alikuwa ni kipa mzuri sana. Wakaanza kumpiga pressure na kutaka kumtoa kwenye mchezo. Sio kwa sababu tu ni international player akaweza kuabsorb ile pressure. Kwa hiyo wana mashabiki wao wana hiyo tabia yani. Kipa kidogo akifunga goli uzembe, ameuza mechi, yani wana hiyo tabia ambayo wakati mwingine inawaathiri wao wenyewe. Sawa, kwa hiyo lazima wawaamini wachezaji wao na wawatie nguvu na wawe nao pamoja wanaposhinda na hata wakipoteza pia.
Tumalize na hili hapa. Majeruhi ni wengi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kuna Abdulrazak Hamza, kuna Musa Pimpin Kamara, kuna Yakubu Suleiman, kuna Selemani Mwalimu, na ukiangalia hao wote ni first 11 ya klabu ya Simba. Wanaelekea katika, wana zaidi ya mwezi mmoja wakikaa majeruhi. Wanaelekea tarehe 21 mechi dhidi ya Esperance de Tunis nyumbani, mechi dhidi ya Esperance de Tunis ugenini. Unaiona wapi Simba kimataifa?
Na hiyo kwanza wanatakiwa waangalie kwamba kwa nini wana majeruhi wengi. Kitaalamu ina implication yake, sio jambo tu la kuchukulia tu.
Au albadili.
Sio albadili, nimekwambia kitaalamu, albadili sio kitaalamu. Hiyo ni kiimani. Kiutaalamu unapoona timu inapata majeruhi wengi, ni lazima ufanye assessment ya kuangalia aina ya mazoezi wanayofanya wakiwa kwenye mazoezi, ukija kuunganisha na aina ya diet wanayotumia. Kwa sababu unaweza kukutana una mwalimu wa mazoezi anafanya mazoezi ambayo inakuwa ni rahisi wachezaji kwenda kuingia kwenye majeruhi. Kwa hiyo lazima wafanye assessment, waangalie walimu wao wa fitness wanatoa mazoezi ya namna gani, ukireflect na aina ya diet ambayo wanakuwa wanaitumia ili kuweza kupata hiyo solution. Sio jambo la kufikirika, ni kweli lipo, kwa sababu inawezekana ukawa na nyota zaidi ya watano wa kikosi cha kwanza wote wakawa na majeruhi. Inawezekana pengine either wana train sawa chini ya kiwango au juu ya kiwango kwa mazoezi magumu ambayo inakuwa rahisi Kuweza kwenda kustoa misuli na kupata shida nyingine. Kwa hiyo lazima waangalie hilo eneo kwa umakini mkubwa sana, vinginevyo unaweza kujikuta unaingia katika michuano mikubwa ukiwa nyota wako wengi huwezi kuwatumia na ukashindwa kupata matokeo kutokana na kuwa na uhaba wa kikosi.
Taifa Stars, imani ipo.
Mimi sio mtu ambaye napenda kuzungumzia miemko. Mimi nilishawaambia sisi bado.
Lakini jana ubora umeonekana Salamba.
Mpira ubora gani umeuona?
Sisi tumeona vile Osimhen kaniliu.
Hapana. Mimi sijaona. Sasa hayo ndio ambayo yanatuchelewesha sisi kwenye mpira wetu. Yaani hayo mambo ndio ambayo kila siku hatutaka tukue.
Kwa kumbe sisi bado.
Hatutaka tukue. Kama unafanya critical analysis. Mimi nimeangalia mechi zote toka imeanza michuano hii. Sisi ndio tumecheza vibaya. I'm telling you, mimi niko very straightforward.
Salama.
Kwa sababu na Nigeria hawakuwa vizuri.
Tungefungwa nyingi basi.
Nigeria wanatumia tu ukubwa mtu mmoja mmoja. Ila kama timu hawana timu nzuri. Na wanafungika vizuri tu. Yaani watu pale kuna Osimhen, kuna Lukmani, wanao watu. Unaelewa? Kwa hiyo hawakucheza vizuri. Kwa hiyo tumefungwa na timu kubwa ambayo haikucheza vizuri.
Nzuri.
Waangalie Uganda, amefungwa magoli 3. Lakini amecheza vizuri kuliko sisi. Si unanielewa ninachokizungumza? Uganda kafungwa na Tunisia magoli 3-1.
Nimeangalia.
Lakini wameonyesha kiwango kizuri kuliko sisi. Zimbabwe kafungwa magoli 2-1 dhidi ya Egypt. Amecheza kiwango kizuri kuliko sisi. Komoro amefungwa magoli 2 dhidi ya Morocco mwenyeji. Kaonyesha kiwango kizuri kuliko sisi. Kwa hiyo tusiwe watu tu wa kutafuta vitu vya kujisifia. Na sio walaumu wachezaji, wametoa kiwango chao mpaka mwisho. Kikubwa ni kwamba tujitahidi kutengeneza timu kwa muda mrefu. Kwa mfano mathalan, sio kwa ubaya, mimi nilikuwa nategemea michuano hii ndio tungeweza kuona wakina Morris Abraham, wakina Mbappe, wakina Mligo wale, wakina Kagoma na wachezaji wengine wengi vijana, ndio tungeenda kuwatumia kwenye michuano, kwa sababu tunategemea, nisikize vizuri, tunategemea kwenda kuandaa AFCON 2020 ngapi?
Samatta na msimu apumzike. 27.
27. 27 na ni kiwango cha Madusani kitakuwa kile, cha Chweka Pombe kitakuwa kile, cha Msuva kitakuwa kile, Samatta kitakuwa kile. Hasa kwa nini unachukua nyota unakwenda unawaanzisha wakati unakwenda kuandaa michuano ambayo pengine hautawatumia wote? Si unanielewa? Ulikuwa ni wakati wa kuchukua vijana, acha waende wakacheze. Sisi kwetu tunakwenda kupata experience hii. Namba 9 mpe Mbappe acheze, mchukue huyo Morris Abraham kijana mweke pale, chukua weka tukaangalie hazina yetu tuweke pale. Chukua watu ambao unaweza kuwa na assurance nao kwa miaka 4 mbele. Kwa hiyo mimi binafsi nimeona tumecheza kawaida sana tu. Kawaida sana. Na Nigeria wangekuwa wako vizuri tungepoteza zaidi ya magoli 6.
No.
Yaani usiangalie tu magoli 2, angalia nafasi ambazo walizipata. Ndio kama Nigeria hawachezi kitimu. Wangekuwa na utulivu, wangetufunga hata goli 6. Kwa hiyo sio jambo la kuanza kujisifia, sio nani amemkaba nani. Huo sio vanti keti baka kamkaba, so what?
Osimhen.
Sasa so what? Yaani sisi tusaidia nini sasa?
Hajashinda.
So what? Matokeo sasa ndio nini sasa?
Pointi 3 anazo.
Kwa hiyo sisi ndio tumekuwa ni watu wa kuangalia vitu au sio nani sio atusifia ndio nini sasa? Wewe ni vitu vingine ukiangalia, ni mimi nafikiri sio tusipende sana kweli kupapageti vitu ambavyo havitusaidii. Twende kwenye namba. Twende kwenye namba, tupate namba.
Namba.
Tuangalie matatizo ya msingi mpira wetu ndio tuyasahihishe hayo. Nafikiri ni hilo tu kwangu.
Shukrani sana.
Karibu tena.